Yeyote nataka simu yangu na message kwa ushahidi zije hapa. Kwanza kabla bado ya kuongea kuhusu Miriam Odemba, napiga magoti hapa. Waandishi wa habari wote mmejiona. Mariamu, maana sio Miriam Odemba, ilikuwa zamani alikuwa msichana, sasa hivi ameshazeeka ni mama. Mariamu, shikamoo mama yangu. Mariam Odemba, shikamoo mama, kwa heshima. Alafu tunaendelea kuongea, tuanzie hapo ndugu mwandishi wa habari. Sasa Mariamu alinitafuta yeye kunipigia simu na kuniambia kwamba Masha, nataka unisaidie video vixen. Akaja na nyumbani kwangu mimi nikafika kwa sababu kinyama, lakini nyimbo akiwa hajaitoa wala hajaonyesha nyimbo. Umenielewa? Hajatoa nyimbo wala hajaonyesha nyimbo. Akaniambia nataka wasichana 10. Aliposema anataka wasichana 10, nikamwambia, nikampa bajeti ya wasichana 10, akashindwa. Nikamwambia milioni 2. Akashindwa kutoa milioni 2, akasema Masha nisaidie mimi, nikamsaidia tu awape hao wasichana hata milioni. Akawapa hao wasichana milioni. Alipowapa hao wasichana milioni, akaniambia na wewe uwepo kwenye video. Umeelewa? Mimi nikamwambia kwenye video yako siwezi kuwa, kwanza siwezi kuwa kwenye hiyo video ambayo ya huyo msichana. Cha kwanza. Kwa sababu muda wote yeye anamtukana bosi wangu Diamond. Anachambana, yani muda wote mara anasema yeye ndio star kuliko Diamond. Sasa sawa, Diamond amekuonyesha kile amekushinda. Yaani una maendeleo gani tunataka kujua? Una maendeleo gani Mariamu da Mariamu? Na nyimbo yako ipo, maana chati zote zipo. Hakuna nyimbo aliyotunga. Na ile nyimbo ni ya zamani ambayo kila mtu anaweza akakopi. Huo ni ukweli. Sasa hayo mambo yako Mariamu kuja kunitafuta tafuta kunichokonoa, ndugu yangu, unanijua. Yaani naomba ukae kwa kutulia tena huko.
Yes, anasema amekulipa wewe, alikupa hela
Hajanilipa, amenipa nilisahau. Amenipa tena nimesahau ndio kubwa waandishi wa habari. Mariamu ameniambia niende nikamsapoti. Ameniakaja akanifuata saluni niko na watu. Kanipa 50,000. Mimi natumia Alphard na gari yangu iko hapo chini ya Alphard. Mafuta ya sasa hivi yamepanda, ananipa mimi mafuta 50,000. Mafuta 50,000 hapo hapo amepanda juu, ananiambia Masha, katika ile 50,000 naomba 20,000 nikaeke mafuta. Gari yangu imeisha mafuta na gari pale ilizima. Tukamtuma bodaboda mafuta kwenye kweli, yani ndio yeye ndio queen anakwambia. Sasa mafuta tukamtuma bodaboda kwenye kidumu kijaloni, mafuta tumeenda kununua ya 10,000 10,000 kaenda kuongeza.
Kwini gari lake lilizima.
Hasa yeye unakuniambia yeye anakuongea na nini Mariamu? Maana kama nyimbo si ya kwetu ni sheria, ya kwake inaitwa sijui ni nini. Na hiyo swala la wema kila mtu anaimba. Alafu isitoshe mimi sio mdogo wako, mimi ni mwanao unanizaa.
Msegere ala.
Wewe ni mama umeshazeeka, na acha kumuongelea bosi wangu Diamond. Muda wote unamsema Diamond, afu mimi mtu anamsema kwanza anajisahau. Amekuja nyumbani, huyo huyo nyumba aloingia ndio Diamond analipa kodi. Sasa mimi nawezaje kumsupport mtu kama huyo? Muda ambaye muda wote unamsema Diamond. Diamond amesha, kama unatafuta kiki za kutaka kutrendi ili unaona tu ukimtaja Diamond, kwa mimi Diamond mbona anapenda kuongelewa? Anataka tu ajani, anatafuta kiki, sababu anatafuta kiki kwetu. Kwa BFF wangu Gigi, na Gigi amemkomesha. Kamwekea mwana ukono. Huu ni mtiha. Si mnanielewa? Kwa sasa kama unaanza Miriam, acha. Na kama umezoea basi koma.
Haya, swali nyingine. Kuna swali nyingine? Waandishi wa hawana. Boss,
Swali lingine
kuna lolote?
Alikuwepo hapa labda saini mkataba mwingine. Vile vile mkataba kama alivyosema ni wa miaka 2. Na saini
Tayari. Tayari.
maswali,
Kuna swali lingine?
Kuna swali labda,
maoni.
Kuna swali lolote?
maoni, ushauri, ili na Charo iendelee kama alivyosema kaka hapo.
Hamna, amemaliza mchungaji.
Nimefurahi kusema kwamba anataka bibi harusi dume.
Nadhani hilo ndo la kwanza.
Sawa. Mi nafikiri kwa kandarasi kama balozi, kuna siku nikaja tukaendesha kwenye Charo, kuna haja ya kufanya tour ya kutembea kule street na kuwalk, watu waweze kutembea kwenye ground na watu kuonyesha watu. Kuna wengine hawakufahamu Sinza mpaka sisi wanapowahi sikia tu kwa Sinza kwa Macharo, lakini they need watu waende kule kujua waonyeshe bidhaa. Nimefikiria kufanya promotion kwa namna hiyo ya
Ya, kwa sababu mimi mikataba yangu yote ambayo nafanya uwaga kiukweli kabisa, uwaga nafanyaga tour zangu mikoani au labda Mbagala, Kariakoo, Vingunguti, tofauti tofauti. Na pia nakuahidi ndugu mtangazaji, tutaanzisha tour zetu za Nachalo Ladies Point Tanzania. Tutaenda Kinondoni, Kinondoni kama ulivyosema, Vingunguti kama ulivyosema, Mbagala, Kiwalani, Buza, huko kwa Mpalange, kote tutapita.
Tuna mpango wa kwenda mpaka nje ya mikoa.
Naambia tuna mpango wa kwenda mpaka nje, kama hapo unavyosikia mwanasheria amesema kwamba tuna mpango mpaka wa kufika mikoani. Kwa hiyo ni Nachalo tumejiandaa ni nzuri kabisa. Mzigo huu hapa jamani, kama nilikuwa naambia kwa Nachalo, na maana hili godoro kulibeba ni kigodoro, si visponji hivi. Visponji unajua ni godoro ili hapa la kulalia, ndio wanatengenezea huko viwandani, ambaye kigodoro hiki hapa Nachalo hana ubabaifu, mnajua. Vile vile chanda zangu nimekuja nazo, na maana ya hichi kitanda nahamia dukani kwa Nachalo, nitakuwa naishi pale, nalala pale, yaani ndo nahamia. Ndio maana unaona hapa niko na bidhaa zangu zote na ama kwa Nachalo, na kuna mikanda wale masista du wale wamama ambao wamezaa kina nani kina nani wote ambao wamejifungua sasa hivi wasanii, nataka tu kuwataarifu tuna mikanda ambayo iko pambe na imejishapusha, mikanda mizuri kabisa ambaye ukienda mazoezini unavaa, unapiga push up, unakimbia hata ukiwa bichi. Nataka niwaambie wale ndugu zangu wa Uswahilini wenzangu na mimi huko Kariakoo, wale Watandale, Vingunguti, huko kote tulikotokea, hivi vitu sio kwa ajili ya maslahi queen tu, hata wamama wale wa Uswahilini vipo hapa, ni biashara jamani. Haya, Hadija Yusufu uko wapi mama? Eka eka mama, maana una ziwa la kunishinda mimi. Mzigo huu hapa jamani, kama nilivyowaambia Nachalo hana ubabaifu. Mzigo huu hapa na ndio leo nahamia kabisa kwa Nachalo. Sijui na swali mnataka kuniuliza waandishi wa habari.
Huyo pembeni hapo ni nani?
Huyu pembeni hapa, huyu ndo Nachalo mwenyewe ambaye ananipa ubalozi. Nimekwambia nimerenew mkataba wa miaka 2 Nachalo. Kwa hiyo lazima nihamie nikakaa pale kwa heshima, maana mwanzo ulikuwa tu wa mwaka mmoja umeisha, na nashukuru Mwenyezi Mungu tumerenew mkataba wa miaka 2 tena. Kuna swali lolote?
Labda kuja kwako
Karibu.
hapo watu mbele kama nani.
Sawa. Habari zenu waandishi wa habari, tunafurahi kwa uwepo wenu, hamjawahi kutuacha kama alivyosema balozi wangu. Naitwa Basalma, ni msimamizi mkuu wa maduka ya Nachalo. Labda kama mna swali.
Labda ungewajuza wale tofauti wateja wenu au wale ambao wanakuja kununua bidhaa dukani kwenu na Charo. Ni kipi ambacho kimewafanya tena muamue Masha awe ambassador wa Charo?
Kwanza kabisa naomba ni haya sana.
Ngoja nimalize nijibu. Tumemchagua Masha kwa sababu tangu tumechukua naye mkataba sasa hivi mwaka mmoja, ametuwakilisha vizuri sana, katuwakilisha vizuri, wamama wote wamepata bidhaa nzuri madhubuti, na wanaendelea kupata na anaendelea kuwasisitiza wamama, jamani, hii sidiria mimi na miaka mitatu hiyo, miaka mitatu, lakini bado ipo vizuri yani. Na Charo tupo tuna bidhaa nzuri madhubuti, tuna brazia, tuna nguo za ndani kama vigodoro na bidhaa zetu ni imara madhubuti, yani miaka mitatu minne mpaka mitano unaweza ukatumia sidiria hata kuivaa kila siku, yani Jumatatu vaa, Jumanne vaa, Jumatano vaa, kila siku, yani unafua usiku, asubuhi unavaa, lakini iko vile vile, mkanda madhubuti.
Vile vile kabisa wale wateja wetu wa mikoani na wateja wetu wote wa hapa, wamama, wasichana, visichana kina, nataka kuambia sasa hivi tuna sale dukani kwetu. Hilo ndo kubwa. Sasa hivi tuna sale katika duka letu la Nachalo Ladies Point, nikiwa kama ambassador nitakuwepo pale dukani kwa ajili ya kuwahudumia. Tunawakaribisha na ile Jumatano yetu ipo kama kawaida, maana mliniuliza sana game zimekuwa nyingi. Vile vile kuna wale watu ambao wa mwanzo walikuwa wanasumbuaga, ile sidiria ulivaaga kipindi kile iko wapi? Hii hapa mzigo uko live jamani, hatuna ubabaifu, bidhaa zetu ni hizi hapa. Haya, wewe Miriam Odemba wewe, maana yake yani nachelewa, naona sasa sielewi.
Labda ele ningependa kujua thamani ya mkataba mliosaini ya.
Msamani wa kiukweli kabisa siwezi kusema hela ambayo nimepewa, ila ni hela ndefu kwa sababu ni miaka 2 na mpaka nimerenew mwanzo nilikuwa hela nyingi.
Mpaka kahamia na magodoro.
Maana.
Charo, hivyo hamjawahi kufikiria au kuwaza kufungua duka ambalo litakuwa pia lina nguo za jioni, kwa sababu na Charo kama hizo nguo za watu wazima ni nyingi za kiume, vipi kuhusu nguo za jioni?
Asante kwa swali.